Naam, na sasa tunaungana na mbunge wa viti maalumu Neema Lugangira, mbunge wa viti maalumu anayeshughulikia mashirika yasiyo ya kiserikali Tanzania Bara. Karibu sana mheshimiwa katika studio zetu, na nikutakie siku ya wanawake, heri ya siku ya wanawake duniani. Umekuwa mstari wa mbele katika masuala ya wanawake na leo dunia inaadhimisha siku hii. Kwa upande wa Tanzania, unaona nafasi ya uongozi inapiganiwa kwa wanawake?
Nashukuru sana. Kwa kweli kwa upande wa Tanzania naamini tumepiga hatua kubwa sana kwenye masuala ya uongozi kwenye wanawake, kwa sababu kwanza kabisa tunaye Mheshimiwa Rais mwanamke, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tayari imedhihirisha namna gani ambavyo nchi yetu imekomaa kidemokrasia mpaka kufikia pale yeye kuwa makamu wa rais na hatimaye sasa amekuwa Mheshimiwa Rais wa nchi yetu. Lakini pia hata ukiangalia katika nyanja mbalimbali tokea yeye amekuwa rais, ameendelea kuhakikisha kwamba kupitia yeye anatanua nafasi kwa wanawake wenye vigezo, na tumeona ameendelea kusema ile ku break the bias kwa hata kuteua wanawake ambao wana uwezo mkubwa katika nafasi ambazo zimezoeleka ni nafasi za wanaume.
Kauli mbiu ni usawa wa kijinsia leo kwa ajili ya kesho endelevu, tukitambua mchango wa wanawake duniani kote. Hili litafikiwa namna gani?
Kwanza kabisa hili litafikiwa kwa kwanza kuongeza idadi ya wanawake kwenye ngazi za maamuzi, kwa sababu katika maendeleo endelevu ni kwamba lazima tuendelee kuweka mazingira wezeshi ambayo yatamfanya mwanamke na mtoto wa kike kustawi. Na tunafahamu pia wanawake ndio wanaochangia kwa kiwango kikubwa sana katika ukuaji wa kiuchumi, lakini bado mazingira yanahitaji kuimarishwa. Kwa hiyo tutakapokuwa na wanawake wengi zaidi kwenye nafasi za uongozi, tutakapokuwa na wanawake wengi zaidi katika nafasi za kugombea mbalimbali, lakini vile vile utakapokuwa na wanaume ambao wanaweza kufanya kazi na wanawake wanaojitambua na wanaojituma, yote hayo kwa pamoja yataendelea kuimarisha sisi kuweza kufikia yale maendeleo endelevu. Lakini kubwa zaidi, mwaka huu Tanzania tuna sensa. Kwa hiyo ili pia serikali iweze kujua tuna wanawake kiasi gani, wana mahitaji kiasi gani, basi lazima wote kwa wingi tujitokeze, tuhesabiwe, ili kwa kupitia data hiyo serikali itaweza kupanga mipango yake mahususi. Na jambo kubwa kuliko yote ni kwamba tumeona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameanzisha wizara mahususi kwa ajili ya masuala ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Kwa hiyo hiyo yote inaonyesha kwamba Tanzania imejipanga ipasavyo kwenda kufikia ule usawa wa kijinsia katika ili kupata maendeleo endelevu.
Swala la uwezeshaji wa kiuchumi, elimu na afya ni mambo ambayo wanawake wanataka kuona yanazingatiwa katika jamii zao. Je, yanapewa kipaumbele?
Anachoweza kusema kwanza kabisa kwenye uwezeshaji kiuchumi, tuna bahati kubwa sana kwa sababu Mheshimiwa Rais, kama utakuwa unakumbuka, mwaka 2016 aliteuliwaga na Ban Ki-moon wakati huo akiwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuwa kwenye jopo la dunia la watu kutoa ushauri kwenye masuala mazima ya uwezeshaji kiuchumi. Lakini pia hivi karibuni tumeona amezindua jukwaa maalum la usawa la masuala ya usawa na haki kwenye jinsia ikiwemo na masuala ya uwezeshaji kiuchumi. Na tutakuwa tunaona jitihada nyingi ambazo zinaendelea kuhakikisha kwamba wanawake wanaendelea kupata miradi pamoja na mikopo yenye riba nafuu. Hata hivi karibuni tumeona kwamba TADB wamepata mradi mkubwa sana na uwezeshaji wa kifedha ambao utakwenda pia na wenyewe kunufaisha wanawake. Kwa katika kila kitu ambacho kinapatikana lazima kundi la wanawake limo. Hata katika kila ziara ambayo Mheshimiwa Rais anaenda nje kwenye hii mikutano ya kimataifa lazima kuna masuala ya wanawake. Lakini tukija hata hapa hapa ndani, mwisho wa siku, ili mwanamke aweze kweli kunufaika na uwezeshaji kiuchumi, lazima tumpunguzie mwanamke majukumu ya nyumbani. Kwa hiyo mfano mtoto wa kike aende shule. Kwa hiyo tumeona serikali ikiweka jitihada kubwa sana kwenye elimu. Hata serikali sasa hivi na sisi bunge tumepitisha kwamba kila mkoa utakuwa na shule ya sekondari ya watoto wa kike wa bweni ili kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanasoma. Lakini pia kumekuwa na jitihada kubwa sana ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kumtua mama ndoo kichwani. Maana tunafahamu akina mama wanatumia muda mwingi sana kwenda kuchota maji. Kwa hiyo tutakapoweza kuwafikishia huduma karibu na nyumbani, ina maana wakina mama watapata muda wa hata kuchangamkia hizo fursa ambazo zipo za kujiendeleza kiuchumi.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Lugangira kwa mchango wake na kushiriki katika matangazo yetu ya Duniani Leo siku ya leo. Nikutakie tena heri ya sikukuu ya wanawake na tutawasiliana tena wakati mwingine. Shukran sana kwa nasi siku ya leo.
Nashukuru sana na